Katika mwezi huu wa historia ya mwanamke.
Naitwa Bahati Mhaville, ni mfanyakazi wa ubalozi wa Marekani, niko kitengo cha siasa na uchumi. Uwezeshaji wa mwanamke ni swala pana na ni swala mtambuka. Nikisema swala mtambuka, linahusisha masuala ya afya, linahusisha masuala ya elimu ya mwanamke mwenyewe na pia kioo cha jamii. Ukimwezesha mwanamke, umewezesha jamii, umeiwezesha Tanzania. Ataleta maendeleo yake binafsi, maendeleo kwa jamii inayomzunguka, maendeleo kwenye familia yake na hatimaye kuwa sehemu ya kuongeza kipato au kuwa sehemu ya kuongeza uchumi wa nchi. Kwanza kabisa mwanamke, mimi kama Bahati, ninachofanya kwa wanawake, ninawaambia wanawake ni watu muhimu na wasijione kwamba wao ni watu dhaifu. Nawaambia kwamba wao ni wanawake, ni wanadamu, wanaweza. Na swala la msingi ambalo ninalowaambia ni kwamba ukiweza kuwa na uhuru wa kiuchumi, kila napomkuta mwanamke namwambia simama, jiwezeshe kiuchumi. Uhuru wa kiuchumi utamwezesha yeye kuweza kusimama na kuleta tofauti, sio kwake yeye, kwa familia yake, kwa jamii na hata tofauti ya kipato. Kwenye kazi zako zote unazofanya, iwe ni biashara, iwe ni kuuza mama wa kuuza mboga, iwe ni msomi, iwe ni mwalimu, basi kile unachokifanya kiweze kubadilisha maisha yako kiuchumi. Na mbali na hapo, itakuwezesha kuwa na uhuru wa kujitambua, uhuru wa kujua haki zako za msingi na kubadilisha maisha yako na kumfanya mwanamke asimame na kujitegemea. Nikiongea na wanawake, nikijumlisha na mimi mwenyewe, kwa mara nyingi wanawake tunapenda kujiona kwamba hatuwezi. Hebu neno kwamba siwezi lisiwe sehemu yetu, liwe nitaweza na nitajifunza. Mwanamke amebeba taifa.